Ya shukran jazila. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, awape afya, awaondoleeni matatizo yenu katika maisha yenu ya kiroho na kimwili. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kupeana elimu inayohusiana na miti shamba, na hapa nitauzungumzia mti huu ambao tunauona hapa pichani, unaitwa mnyaa. Ni mti almaarufu sana, unafahamika sana na unajulikana sana. Huu mti una nguvu kubwa sana katika tiba za asili, na leo nitauchambua kwa machache sana, japo utomvu wake ni sumu kali sana, ambapo huruhusiwi ukuingie kwenye macho. Ukikuingia kwenye macho inaweza kaua macho au ukapata shida sana, inawasha na inafukuta sana. Lakini mti huu unanyweka, japo watu wanasema ni sumu, lakini unanyweka vizuri tu na unatibu maradhi mengi tu katika mwili. Lakini leo mimi sitaki kuelezea katika kunywa, nataka kuelezea katika matumizi ya nje. Huu ni mti ambao unatibu katika matatizo ya ngozi, visunzua na kadhalika. Ukichukua hiyo miti ukapikia katika mafuta na mafuta yale ukayachuja vizuri na ukapaka kwenye ngozi, basi huenda kuondoa visunzua na vipelepele na matatizo ya ngozi, huo mnyaa. Lakini huu mnyaa ukiuchukua, Wasukuma ndio wanautumia katika matambiko yao, na ndio maana wanaupanda sana karibu na majumba yao, waganga wa Kisukuma wengi. Lakini wengine wanautumia katika ramli. Ndio maana waganga wengi wa Kisukuma utakuta anakwenda kulalia huu na unamuonesha mambo mengi ambayo yanakuja au ya mgonjwa huu mnyaa. Lakini sisi tunautumia sana katika kinga. Huu mnyaa unazuia wachawi. Endapo kama utapanda kama hivyo na ukaweka kama hivyo mbele ya kibaraza chako au pembezoni ya mlango, basi ulinda asi, yani mambo mabaya yasiingie kwenye nyumba yako, lakini hulinda na macho mabaya yana watu wanaoangalia mji wako. Kwa hiyo ni mnyaa mzuri sana, na ndio maana unakuta wengine wanakuwa wanapanda pembezoni mwa mpaka kuzunguka nyumba, inakuwa kama ni kinga kulinda. Lakini ukitaka kuiongezea huu mnyaa katika kinga, utachukua kipande cha mnyaa, mzizi wa mtulatula, utachukua ndimu, utachukua yaiviza, utafunga pamoja katika kitambaa chekundu ama cheusi, utachomeka na sindano, alafu utafukia pembe zote za nyumba na ukanuia kwa ajili ya kinga. Mchawi atakayekuja kuroga hapo, cha moto atakipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu hajaamua haiwezi kuwa dawa. Mungu akiamua itakuwa dawa. Lakini huu mnyaa ukachanganya na majani ya mkonge, majani ya ndimu, majani ya mchaichai, kivumbasi, ukachemshia katika mafuta, basi mafuta hayo yatawasaidia watu walio stroke au kupalalaizi au wenye maumivu ya mwili. Lakini pia mnyaa huu unaondoa vitu vibaya katika mwili na kufuta chale za kichawi. Na ndio huu mnyaa ukiunguza ndio dawa inayoitwa kamchape. Mungu awabariki sana. Mungu.